Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu, comment, like na bonyeza alama nyekundu ya kengele hapo chini. Asante.
Wamesema hayo wakati wa ziara ya katibu mkuu wizara ya mambo ya ndani ya nchi ya Burundi pamoja na viongozi wengine alipotembelea kambi ya Nyarugusu na ujumbe wa kuhamasisha ndugu zao kurejea nchini Burundi.
Mtu hawezi kukataa kwenda nchini kwao alikozaliwa. No, hapana. Tunajua ya kwamba ambavyo tunavyo Burundi vinazidi ambavyo tunavyo hapa kambini. Kwani hapa kambini tunapata nini? Sina chakula tulichokuwa tunapata kimekatwa, hatuna. Kama ni kufia humu basi afie, lakini kila alichokimbia kule kikiwa bado hakijatoka, basi amalizie maisha yake humu. Wakitakapoweza kusikiliza, watu wa kurejea watapatikana na watu wa kuweza kuwapatia hifadhi ya nchi ya tatu wataweza kupatikana.
Kwa kweli ukiangalia wengine wanapelekwa kulingana na kuwabana kambini, wanaona kambini ni mateso. Tunaomba UN pamoja na serikali ya Tanzania watujadilie kama wakimbizi, naona ili angalau kama hatupi uraia watupeleke katika nchi ya tatu.
Katibu mkuu wizara ya mambo ya ndani ya nchi ya Burundi Calinie Ndabarushimana amewatoa hofu wakimbizi kuwa Burundi iko shwari.
Turabashimira cyane ku kuntu nubwo bose batarataha, abasigaye batarataha mubafata neza mukabitwararika mu byo mushoboye.
Tunashukuru sana kwa mapokezi ya wakimbizi wetu. Eti wengi walisharejea nyumbani, lakini kuna wengi wakingali hapa. Hivi sasa Burundi kuna amani, ndio maana Warundi tunafanya kazi zote, tunachapa kazi kwa juu ya amani.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Izack Mwakisu amesema wakimbizi hawana budi kurudi kwao, wakati mkurugenzi idara ya wakimbizi wizara ya mambo ya ndani Sudi Mwakibasi akieleza kuwa wakimbizi wanaendelea kujiandikisha na waweze kurejea nchini mwao.
Wenyewe wenye nchi wanakiri kwamba hali ni nzuri. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kuwahamasisha watu waweze kurudi nyumbani kwao wakafanya shughuli zao wakajenge nchi yao. Ni vizuri wakarejea ili maisha mengine yakaendelee na sisi tupate nafasi nyingine ya kufanya shughuli zingine.
Tunawarejesha wakimbizi katika hali ya kulinda heshima na utu wao. Kwa hiyo tunawajibika kulinda maisha yao pia, kuona kwamba wanarejea lakini bado wanaendelea kufanya nini? Kuthaminiwa. Mpaka sasa tumeshafikisha wakimbizi 4,000 ambao wanasubiri kurejea. Ndio maana tunasisitiza jumuiya ya kimataifa itusaidie ili wakimbizi wasije kukata tamaa tena kwamba nyinyi mnatuhamasisha kurejea, lakini tunahitaji kurejea, hamturejeshi.
Kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Kadislaus Ezekieli.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu, comment, like na bonyeza alama nyekundu ya kengele hapo chini. Asante.